Tumekuja Dodoma kwa ajili ya NHIF. Tumekuwa na uongozi mkuu wa NHIF na topic yetu ilikuwa ni itifaki na maadili yake. Ni muhimu sana viongozi management ya NHIF kuzielewa itifaki za kiserikali na itifaki za kidiplomasia na hata itifaki za kimataifa. Tumekuwa na majadiliano mazuri, tumeelekezana na tumekumbushana vitu muhimu ambavyo vinahitajika katika utendaji wao, hasa kwa kuzingatia itifaki na maadili yake. Kwa mfano, namna ya kuweza kucontrol anger, the emotional intelligence, the power of emotional intelligence, na namna ya kuheshimu muda, time management, na namna ya kufanya majadiliano unapokuwa nje ya nchi kwa kutumia itifaki za kimataifa. Tumekuwa na mkutano mzuri na tunashukuru. Kulikuwa na ushauri ambao wamesema ishu ya uongozi wa kimkakati na uongozi wa maono kuanzia chini kule kwenye shule zetu, ili wanafunzi hawa, vijana hawa wanavyokuwa wawe wanaelewa masuala ya uongozi. Tatizo ni kubwa sana, na ninaamini tukianza kule chini ambao ndio viongozi wa kesho, linaweza likapatiwa ufumbuzi ambao utasaidia mbeleni ambako tunakokwenda.
Leo katika semina elekezi kwa viongozi wa mfuko tulipata bahati ya kupata wasilisho kutoka Mheshimiwa Balozi, na lengo la hii semina ni kwa ajili ya kujenga uwezo wa uongozi kwa viongozi wa mfuko kuanzia wakurugenzi, managers na wasimamizi wa vituo. Sehemu kubwa iliyojikita ni masuala yote ya mawasiliano, masuala ya itifaki na ustaarabu wote kwa ujumla. Tunapowahudumia wateja wetu na hasa tunapowahudumia viongozi nchini na nje ya nchi walioko wilayani, namna ya kuwasiliana kwenye wilaya na namna ya kuwasiliana mikoani. Kwa hiyo itatusaidia sasa kuwa namna gani tunaweza tukawasiliana bila kuvunja itifaki. Wito wangu kwa taasisi nyingine, hasa viongozi, ni muhimu sana kupata semina kama hii, kwa sababu sasa hivi tunaona kuna makosa mengi sana ya kiitifaki katika utendaji wa serikali. Kwa hiyo hii itasaidia sana taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba management zao, viongozi wao wanakuwa na stadi za namna hii ili kuweza kuwasaidia kufanya mawasiliano na kuondoa migongano ambayo haina tija katika maeneo mbalimbali ya kazi na kuhusiana na wadau wetu.